Wameniuliza swali, wanasema mchungaji, unalielewaje au unalionaje ili swala la utapeli unaoendelea leo kwenye mitandao ambao kiini chake ni kama utapeli unaotumia mahusiano. Watu wengi wametapeliwa mitandaoni. Wakasema mchungaji, unalionaje hili jambo? Ni kweli nimefanya utafiti kidogo na kuzungumza na vijana wengi, na wengine wamekiri kabisa, katika vijana 10 utakaozungumza nao, kwa bahati mbaya sana kwamba 8 watakwambia wameshatapeliwa tayari. Vijana wengi wameshatapeliwa. Nimejaribu kufanya mazungumzo na vijana wengi kuwauliza juu ya jambo hili. Kuna mmoja ndo aliongea maneno magumu sana. Anasema mchungaji, nilikuwa nawasiliana na chat na binti fulani kwenye mtandao, tukaonekana kama tumependana na kila kitu, lakini nilikuwa sijafaulu kuonana naye, lakini kila nikipanga tuonane chenga zinakuwa nyingi, lakini nilimwamini kweli na akaniambia tupange muda tuonane, na tukawa bado. Lakini kabla hatujaonana aliniomba mpaka fedha, nikawa nikimsaidia, namsuka nywele, nampeleka saluni, namsaidia mahitaji mbalimbali anayoniomba, nikitumaini ya kwamba kuna siku tutakuja kuonana. Sasa siku moja akaniambia nitumie pesa ili niwahi nikatie tiketi ya ndege. Kwa akasema usipate tabu, nirushie hiyo, mimi nitakata tiketi ili nije mara moja. Akasema nilimwamini sana. Akasema nilishangaa ghafla baada ya kumtumia zile pesa za tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi kama 600,000 hivi. Akasema unipe na za taxi kwenda airport na nini na vitu hivyo. Akasema kwa hiyo nikamwamini. Akamtumia kama 600,000 hivi. Akasema alipozipokea tu na kuzitoa akaniblock, na mtafuta hapatikani, Facebook kote akaniblock, mawasiliano yote tulikuwa tunawasiliana akablock. Kwa hiyo mpaka leo sina mawasiliano naye. Akasema hicho kitendo kiliniuma sana kiasi kwamba nikasema sasa huyu asinitanie. Akasema mchungaji, kwa kweli mimi mambo ya kishirikina haya nilikuwa siyafagilii sana. Akasema lakini zile fedha ziliniuma sana, ikabidi niende kutafuta mtaalamu. Sasa fikiria, kijana hakuwa mshirikina, lakini kwa utapeli aliyotapeliwa mtandaoni akaamua kwenda kutafuta wataalamu. Anasema ili nimtengeneze kwa sababu picha zake nilikuwa nazo, namba zake na kila kitu. Nikajua kabisa nikimpata mganga atanisaidia kumharibu huyu binti, aidha apatwe magonjwa ya aina fulani ili aendelee kuteseka, zile hela alizochukua zimsaidie kutibu, kwa hiyo na yeye asifaidike. Kwaka aliwaza mambo mengi sana, lakini mimi nikamwambia, lakini hiyo haitakusaidia, mwenye shida ulikuwa ni wewe. Ndio maana ukisoma Mithali mlango ule wa 23, ukisoma ule mlango wote mpaka 26 utakuta maneno ya hekima ya Mfalme Sulemani ambayo alikuwa anajaribu kuambia watu watumie akili. Unaona, tumia akili zako vizuri. Nikasema wewe ndio ulishindwa kutumia akili zako vizuri. Nikasema wewe unaanzaje kumwamini mtu ambaye mnawasiliana tu kwenye mitandao? Oh, nakupenda nakupenda. Akasema unajua tulifika mahali tukawa tunaitana mke mume, my husband, my wife, mtu ambaye hata sijawahi kumuona. Kwa hiyo nikamwamini. Akasema wewe imani yote hiyo kubwa mpaka unatuma pesa zote hizo. Akasema bwana we, si unajua sisi wanaume. Kwa hiyo nikajikuta tu nimeshaingia huko. Kwa hiyo ilikuwa shida. Yule kijana ikabidi nimshauri kwamba achana na mambo hayo ya kiganga, achana na mambo hayo ya ushirikina, hayatakusaidia. Kwa sababu kwanza umepoteza hela. Pili, huyo mganga hata kufanyia bure, unaendelea tena kupoteza hela. Kwa hiyo pesa zitaendelea kupotea, pesa juu ya pesa. Samehe tu, yaacha. Akasema inaniuma sana, nataka nani. Ndio nikaja kugundua kumbe watu wengi walioanzisha mahusiano mitandaoni wanatapeliana kwa kiasi kikubwa mno. Si vijana wa kike, si vijana wa kiume. Kuna wasichana nao ambao wametapeliwa na vijana wengi. Kuna mmoja aliniletea kesi hiyo. Yeye alikuwa anafanya kazi Dubai, akampata kijana huku, akamwambia mimi niko Dubai nafanya kazi. Akajua oh, kumbe yule ana hela. Kwa hiyo akamwambia basi ukija tutaoana, fanya kazi, utakaporudi Tanzania mimi nitakuoa na nini. Sasa akasema baadaye akaniambia, bwana, hizo pesa unazofanya huko unanitumia ili tununue uwanja, tujenge nyumba, ukija kazi yetu itakuwa tu ni kuoana. Kwa hiyo akasema hao basi haina shida. Kwa hiyo yule binti akamwamini yule kijana, Akawa anafanya kazi huko Oman, anamtumia hela. Anafanya kazi huko Oman, anamtumia hela. Anasema mwisho yule kijana kumbe anapiga picha za uwanja wa mtu, sio ule nani. Anasema uwanja huu hapa baby, nimenunua uwanja huu, kumbe ni wa mtu. Yule mtu anajenga nyumba, anapiga, anasema hey, hii ndio nyumba yetu kabisa. Nyumba ile inaenda mpaka kwenye renta, kwenye zile ile wanaweka, si kwetu tunaita renta. Anapiga picha. Anasema haya sasa tumeza mbao, wanatuma mbao. Yule jamaa akipiga makenchi anasema ndio ya kwetu hii. Ehe, sasa tuma ya mabati. Anatuma mamilioni tu, yananunuliwa mabati ya msauzi. Nyumba ile inaezekwa, lakini kumbe anayeezeka ni yule anayejenga nyumba pale, sio ya kwao. Akawa anamtumia mama binti wa watu, akamwamini kweli. Akasema tufanye na mradi, tufungue sio vitu gani. Binti wa watu anakomaa, kama mnavyojua mabinti wengi wanaofanya kazi Oman, wanavyotukanwa, wanavyodharauliwa, wanavyosema vibaya, lakini wanavumilia kwa sababu kilichowapeleka kule ni kutafuta fedha. Halafu hizo fedha anaamua kuzituma nyumbani ili isije katokea chochote akazurumika na pesa zikanyang'anywa. Kwa akawa anatuma pesa huku, anatuma jamaa anazipokea. Kumbe jamaa huku ameoa mwanamke mwingine, anatumia pesa zile zile, kaoa mke, kajenga nyumba, kafanya kila kitu. Siku ya siku yule binti anasema sasa narudi Tanzania, uje nipokee airport. Akasema usijali kabisa. Siku ile ile jamaa kamblock, kafuta namba, mawasiliano yote yakaisha. Binti watu anafika airport, hakuna mtu akumpokea, anaenda nyumbani na nini, pesa zake zote. Binti anasema nilitaka kunywa sumu nijiue, maana miaka yote nimetumikia kule, nimemtumikia tapeli. Sasa nikamwambia wewe ulimwaminije mtu ambaye hata umfahamu? Nikasema basi hata angalau ungetafuta ndugu zako ambao wanakufahamu wewe, ndugu zako kabisa ambao wanamfahamu na yeye, ili angalau waweze kumjua huyo kijana, wafahamu na nyumbani kwao na kila kitu, wapige picha wako pamoja naye kwamba ni kweli kabisa wamenani kabisa. Yani uwe na uhakika kwamba mtu ambaye ninaanza naye mahusiano ni kweli na ndugu zangu wanamjua, ndugu zangu wanamfahamu na nini, ikusaidie. Sasa wewe hata ndugu zako hujaweka connection yoyote kati yake na wao ili wamfahamu, ili hata anaposema kununua kiwanja ndugu yako mmoja ashiriki kwenye kununua huo uwanja, ili awe miongoni mwa watu ambao wameweka sahihi za uwanja na nini, kufuatilia mambo yote hayo. Ndugu zako wahusike, na yeye akiwepo na ndugu zako wawepo ambao unawafahamu. Hasa unayafanya haya mambo kimya kimya, ndugu zako hawajui, umemwamini. Unamwaminije mtu ambaye mmekutana mtandaoni, hai hai, uko wapi? Niko mahali fulani na nini, mpaka unamtumia mihela yote hiyo. Akasema mchungaji, sijui upendo nao unapofusha macho. Kwa hiyo nilimwamini, kumbe mtu ni tapeli. Kwa hiyo nikataka kunywa sumu. Lakini nashukuru kwamba klipu zako unazofundisha kwamba usijiue kwa ajili ya kiumbe, usijiue kwa ajili ya mali, usijiue kwa ajili ya vitu mbalimbali, usijiue kwa mtu aliyekutapeli. Mungu aliyekusaidia atakupa zingine. Akasema zile klipu ndio zikanisaidia nikaahirisha kwenda kunywa sumu, lakini nilitaka kujiua. Wewe mchungaji uliokoa maisha yangu. Nikasema msifanye vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nikaona hii kesi, nikafikiri labda ni yeye. Mwingine naye akanipigia the same case, na yeye akawa amemwamini kijana. Unajua mara nyingi tunasema mabinti ndio matapeli, lakini kumbe wako vijana ambao wanawatapeli mabinti walio nje, ambao wanafanya kazi kule, wanatuma hela, kumbe ni kijana lina mke linakula huku, mambo yanaharibika. Kwa hiyo ni wasii vijana ambao mmeingia kwenye mahusiano ya mitandaoni, be careful. Yaani kabla hujaanza kutumatuma mahela uwe umemfahamu huyo. Najua mitandao inatuunganisha, inatuweka pamoja, inafanya dunia iwe kama kijiji. Kuna watu ambao mlianza mitandaoni lakini mmefunga ndoa, mko pamoja. Lakini kilichowafanya hawa walioanza mitandaoni wakafunga ndoa, walianza kufahamiana baada ya kuchati na kuonekana kama wamependana. Kila mmoja akafunga safari kumfuata mwenzake, akamjua, akaulizia nyumbani kwao, wakajuana na nini, mpaka mwisho wakafunga ndoa. Sasa wewe kabla hata hujamfuatilia, hujamjua mwenzako, mnachati tu mitandaoni, unamwamini, unamtumia fedha, unamtumia nauli, anakula, mwisho humuoni tena, halafu unaanza kuwaza mambo ya kishirikina. Kuna ndio nikaja kugundua kuna mabinti wengi mnaumwa magonjwa ya ajabu. Unaenda hospitali utibiki, una nini nini, unakunywa dawa uponi, unajiuliza ni kitu gani? Kumbe lilikoroga yule kijana uliyemtapeli hakunyamaza. Huyu kijana nisingemzuia, angeenda kwa waganga.
Ili waweze kumharibu yule binti. Saizi tunavyoongea yule binti angekuwa na magonjwa ya ajabu, lakini ameyatafuta kwa utapeli, vipesa vidogo vidogo vya mitandaoni. Vijana mnawatapeli wengine, vingine vitoto vya wachawi, vingine vishirikina, halafu unakitapeli, unasema hizi 50,000 na mtapeli, halafu na mblock. Sawa, una mblock na yeye anaenda sasa. Kwa hiyo kuna mabinti wengi mnaumwa vichwa viponi, mnaumwa UTI haitibiki, mnaingia kwenye siku zenu hata hazikomi, mpaka unajiuliza, wanasema labda matatizo ya kibiology, labda sijui kitu gani, sijui homoni fulani zimezidi. Kumbe sio hivyo. Ulitapeli kijana akakufanyia mazingara. Kwa sababu gani? Hujaokoka. Kwa sababu moja kwa moja ukiingia kwenye utapeli, wewe ni mwizi, wewe huna Mungu, wewe usio mtakatifu, wewe ni mpagani tu. Sasa maisha kama hayo ambayo huna ulinzi wa maombi, huna ulinzi wa Mungu, alafu unawatapeli watu, alafu hao hao wanakufanyia mambo ya kishirikina, unajikuta umeingia kwenye magonjwa ya hatari ambayo unateseka nayo, lakini hujui yametoka wapi. Unaenda kwenye maombi, unaombewa, unaombewa, unanunua maji, hakuna kitu, unakula mpaka maepo na manini, uponi. Unatafuta manabii na manabii, magonjwa yako hapo hapo. Wakati mwingine unashangaa tu mapepo yanakuangusha na mapepo hayatoki. Unaenda kwa nabii huyu, unaingia unaambulia tu kuangushwa hapo, mapepo yanabingirika, anasema alitutafuta mwenyewe, alitukorofisha. Mwisho sasa unakuwa binti unateswa na mapepo na mashetani, lakini kumbe uliyatafuta mwenyewe. Hao watu wengine mnaowatapeli mitandaoni hawako sawa. Kuna vijana ambao mkiwatapeli wanapuuzia tu, wanasema mwanaume ni sehemu ya matumizi. Lakini kuna wanaume ambao pesa zao zinatoka kwa mbinde, yani mpaka amekutumia amejikunja kweli. Sasa ukimtapeli hawezi kukubali kuvumilia, ataenda kutafuta mambo ya kishirikina, alafu unajikuta wewe unaingia kwenye matatizo. Kuna wengine mmeolewa hata mpati watoto, kumbe kuna mtu alikwenda kwa nani, alifunga kizazi chako na wewe hujaokoka. Ulimtapeli pesa kidogo, imefunga kizazi chako. Mpaka hata huyo mwanaume aliyekuoa, kwa sababu na yeye alitarajia mtapata watoto, na kwa kuwa upati, mwanaume ameanza kwenda nje ili akapate watoto nje. Unapo mume wangu sio mwaminifu, lakini wewe ndio ulitangulia kutokuwa mwaminifu. Kuna watu uliwatapeli. Usifikiri utapeli wote ni mbegu. Ipo siku na wewe utauvuna. Utamtapeli huyu pesa na wewe utakuja kutapeliwa simu yako, utakuja kuibiwa. Kuna mabinti wengi wamenyakuliwa pochi zao zikaenda na simu na nini. Anasema vibaka, kumbe sio kibaka. Yaani shetani anakulipa utapeli wako. Hiyo simu yenyewe ulinunua pesa za utapeli, na tapeli naye anakuja na kutapeli. Kwa hiyo unakuta matapeli mnatapeliana hapo. Kwa hiyo Mungu nisaidie. Mungu anasema mmekutana matapeli kwa matapeli. Kwa hiyo unajikuta binti unaibiwa, unafanya hiki unaibiwa, unakopesha hela unadhulumiwa, unafanya biashara fulani haziendi, sio nini, kumbe mikosi ya utapeli ambao unatapeli vijana mtandaoni. Kuna wengine wananungunika, hawaendi kwa waganga wa kienyeji, lakini yale manunguniko yao yanakuathiri wewe. Yale manunguniko, yani kwamba mtu ananungunika mwezi mzima na kunungunikia wewe mwezi mzima, kwa sababu wanasema dua ina nguvu, yani dua ya mtu ina nguvu. Ndio maana Paulo kuna sehemu nyingine anasema dua yangu nataka watu wote waokoke. Sasa kama dua ya Paulo anaombea watu waokoke, sasa hata dua ya muovu anaombea mabaya ya kupata. Yani anawaza vitu kwa sababu maombi sio lazima mtu apige magoti. Hata yale mawazo makuu yanapotawala, unaposema Mungu na ningetamani hiki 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 hiki, kinafanyika. Na wana wa Ibilisi na wao wanapowaza mambo fulani wanatamani, shetani wao anawasikiliza na anaenda kufanya. Ndio maana kuna watu wamewaziwa iwapate ajali na kweli ikawapata. Kuna watu wamewaziwa vitu vingine vinawapata. Kwa sababu gani? Ndani yako kuna utapeli. Sasa huo utapeli unakugharimu. Unakugharimu. Mabinti, fanyeni kazi. Hizi pesa za haraka haraka ambazo utazipata mitandaoni, ni kweli utapata pesa nyingi, utanunua simu, utanunua magari, utajenga, lakini hivyo vitu mwisho wa siku vitakugharimu. Hawa watu nao watapeli ni binadamu. Ndio maana tunahubiri mambo ya watu waache ushirikina, lakini kuna watu wanaufufua. Mtu anakataa kabisa kwamba mimi siwezi kuwa mshirikina, siwezi, lakini akitapeliwa namna hii ndo anaanza kukumbuka, kumbe njia ya mkato sasa kumkomesha huyu ni kuingia kwenye ushirikina. Namba yako anayo, mawasiliano yako anayo, picha yako anayo, anaiprint tu, anaipeleka kwa mganga, anasema huyu hapa, huyu hapa ndio amenifanyia hiki. Ndio unakuta ni mwisho una mikosi na kuandama, kukataliwa kuna kuandama. Hata wale ambao walikuwa karibu na wewe wakuoe wamekukataa. Unajiuliza hivi kitu gani? Kumbe kuna mtu amekunuizia. Kuna mtu ameipeleka picha yako imeenda sehemu mbaya ambako wameichezea.
Alafu unajikuta vitu vyako vingi vimeanza kuharibika, unaanza hasa mwisho unaanza kuhangaika sasa. Zile pesa ambazo ulitapeli inabidi wapelekee mitume na manabii. Wanakuambia wewe, ili tukuombee unapaswa kuweka 100,000. Wewe ulitapeli 200,000, kule unapeleka 100,000. Huyu nako anasema sadaka hizi ili ufunguliwe, tukuombee, una mikosi, wanakutabiria, kuna mtu ulimfanyia vibaya, leta hela, toa sadaka. Sasa ulichokifanya ni kitu gani sasa? Kwa hiyo unaingia kwenye hayo mambo ya kitapeli tapeli yanayotokana, unatumia mahusiano kutapeli watu, itakukosti, itakugharimu. Wakati mwingine utajiona mjanja, utashangilia, utawaambia na wasichana wenzako, nimempiga yule, nimempiga yule. Lakini kumbe hujampiga, umepigwa. Yaani utakuja kuona hicho kipigo. Kwa hiyo ningewasihi dada zangu, mabinti zangu, fanyeni kazi. Fanyeni kazi zilizo halali, jitume, fanya biashara, upate hela yako ambayo haitakuletea mizengwe mizengwe, haitakuletea rana zozote. Sasa ukifanya utapeli leo, hiyo ni rana na inakaa. Na hiyo rana ikikaa itaendelea kukutafuna maisha yako yote. Kwa hiyo ningekusihi kwa upande wa mabinti, acha utapeli. Upande wa vijana, be careful. Usimwamini kila binti ambaye unakutana naye mitandaoni kwamba yuko sawa. Mtatapeliwa mpaka lini? Nazungumza haya kwa sababu ninajua kama nilivyosema kwenye mada iliyopita kwamba kuna wengine ni watafutaji kweli wa pesa, mnazitafuta kwa udi na uvumba, yani kwa shida na tabu. Kuna wakati unalala sehemu zingine ambazo hazistahili. Kwa wakati mwingine unakesha, unakosa na usingizi, unatafuta hela, halafu unakuja kuzituma tu kirahisi tu kwa mtu amekwambia mimi nakuja, kwa hiyo tuma 200,000, tuma na nini, kwa sababu mimi siwezi kuamini unitumie nauli ya kwenda na kurudi, ili nikikukosa niwe rahisi kurudi. Hapana, nakuamini, haya tuma hivi. Kwa nini mnawaamini kiasi hicho? Kwa nini mnawaamini kiasi hicho mpaka unafika mahali unatapeliwa hivyo? Wengine mpaka vitu. Ndio maana wanasema hata hizi biashara za mitandaoni hizi, be careful. Sio kila mtu anayetangaza biashara ni mfanya biashara kweli. Wengine ni matapeli. Anasema tuma hela tutakutumia mzigo kwa basi hili. Fanya utafiti, kama yuko ndugu yako ambaye unamfahamu yuko maeneo ya huo mkoa, mwambie bwana, niendee mahali fulani wanauza biashara hii, ukaniangalizie ya aina hii, ndugu yako akununulie pale ili akupostie kwenye basi uchukue. Lakini ukimwamini, kuna vijana wengi wanalalamika, waliomba kutumiwa viatu wakaishia kublokiwa. Yaani anakublock mtu, unamtafuta umpati, hela zako zimeenda. Kuna watu waliagiza magauni yameenda. Kuna watu waliagiza TV za milioni kabisa, amedhulumiwa, wamemblock. Kwa sababu gani? Aliona kwenye mtandao tunauza, tupo Kariakoo, mtaa wa nini, wanakuonyesha na ma TV na nini. Wakati mwingine wanapiga mzigo nilituma kwa mtu umefika, amerudisha majibu kwa kumbe ni wao wenyewe hapo hapo wanapigiana hapo hapo. Kwa Mungu atakusaidia. Matapeli ni wengi, matapeli mtandaoni kama wanatufuata na sisi hawaogopi. Siku moja kuna matapeli walinipigia simu, si wanajuaga huyu mchungaji famous, wakachukua namba pale wakapiga simu, mchungaji Hasa wanakuja kunitapeli wakati mimi hayo mambo nilishavuka miaka mingi. Sasa mchungaji, rais anakutafuta. Rais nani? Mama Samia. Mama Samia amenituma niongee na wewe, unatakiwa Dodoma. Halafu kwa hiyo inabidi sasa upande ndege ya Mbeya uende mpaka Dar. Kuna ndege itakuwa inakusubiri pale ya kuja Dodoma saa 1. Kwa utafika hapo kesho saa 2 mtaonana na rais. Wananijua kwamba huwa naalikwaga kwenda Ikulu kama kuna jambo lolote ambalo wanahitaji viongozi wa dini. Kwa hiyo akatumia mwanya huo huo. Lakini hawajui kwamba mimi nina watu ambao wako karibu na Mama Samia ambao mimi nawafahamu, ni ndugu zangu na ni rafiki kabisa ambao tunawasiliana wakati mwingi. Sasa huyu naye anasema alafu sasa ili mambo yakae sawa. Ikasema wakasema ili mambo yakae sawa tujitahidi. Tujitahidi kufanya nini? Kwa sababu sasa hii ni faster, utume 500,000 ili tukukatie tiketi mara moja ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo wewe utaenda Songwe, watakupa hiyo nani tiketi yako, utaenda Dar, utaenda nani. Halafu ukikutana na mama, mama amesema atakurudishia hela. Mimi nikawacheka tu nikawaambia nyie, yani Ikulu iniite mimi alafu nisafiri kwa gharama zangu alafu wakanirudishie. Nikasema mama ninavyomfahamu anawaagiza tu watu wa ndege kwamba jamani, kuna mtu wangu huyo mchukueni hapo. Na nikamwambia sasa nyie mna Yaani mnafikiri utapeli wenu huo utawasaidia leo hii? Nikamwambia hapana, wala hiyo tumieni njia nyingine. Alafu akaniambia, mchungaji, tumekukosa, tungekula hela zako. Nikamwambia hamna, tumieni njia nyingine, lakini hiyo ya kwamba mimi nitatuma hela kirahisi namna hii, mniibie 500,000 eti Mama Samia ananiita. Nikasema Mama Samia kuna njia ambazo tunawasiliana ambazo anaweza kaongea na mimi. Sasa kama watu wananifesi mimi mchungaji, wanataka kunitapeli kwa kumtumia rais kabisa. Na nikaongea na rafiki yangu mmoja hivi, ni afisa usalama. Nikamwambia bwana, kuna watu walitaka eti wanitapeli kirahisi. Akasema mchungaji, kuna mmoja tumemkamata tayari hapa Dodoma ambaye na yeye alikuwa anatumia haya mambo ya ikulu ikulu, mambo ya mawaziri mawaziri, tumeshamkamata. Sasa kama watu wako tayari hawaogopi na ikulu ili wapige hela. Sembuse wewe ambaye una chat na mtu Facebook, Instagram na nini, na watu wamefungua akaunti mbalimbali, na wengine wameweka picha hata sio za kwao. Katafuta mrembo mzuri ndio anatumia picha zake. Kumbe mtu mwenyewe anayetumia picha zake hayuko hata hapa Tanzania, ni mtu yuko Marekani. Kwa hiyo yule kula akiposti picha na yeye anachukua anaposti huko. Kwa hiyo mnafikiri ni yeye ana update picha zake. Kumbe sio za kwake. Kumbe anatumia hizo picha nzuri za huyo mrembo aliye Marekani ili kuwatapeli. Kumbe mrembo mwenyewe yuko Uingereza. Kumbe mrembo mwenyewe yuko Ufaransa huko. Hajui hata kama picha yake inatumika huku kutapelia watu. Kwa hiyo kuna watu ambao mmetapeliwa kwa njia hiyo, kwa njia ya mahusiano, I love you, I nini. Na wengine ndio wale ambao mnaanza mahusiano na mtu labda yuko Oman, yuko wapi. Wale watu ambao wanatumia mnapowasiliana wanakurekodi picha, halafu wanakuambia hizi picha tutaziweka mitandaoni, vinginevyo tulipe hela. Lakini ni wewe mwenyewe ulifikiri una chati na binti mpaka ukajiachia, mpaka ukatoa siri zako zote, halafu mwishoni unajikuta unapelekwa kwenye mapicha yako yanasambazwa mitandaoni. Picha nyingi ambazo mnaziona zingine watu ziko za uchi, ziko mitandaoni, sijui unajiuliza huyu mtu alianzaje kupiga picha namna hii halafu anaweka mtandaoni? Alidanganywa na mtu ambaye wasema wanapendana, hebu nitumie picha yako. Unaamua kutuma picha yako uko uchi. Unasema utunze, lakini hiyo picha anatunzaje mtu ambaye kwanza sio mwaminifu? Kwanza anaitaka picha yako ya uchi ya nini? Na wewe unamwamini, unampelekea. Halafu mwishoni sasa kisha ipata hiyo picha yako, anasema nashukuru umenipa hii picha, ili nisisambaze hii picha unipe kiasi hiki. Ana demand hela nyingi, na wewe unaona ni mtu wa heshima, akiziweka mtandaoni utaaibika. Kwa unaanza kumtumia hela, akitumia akikaa kaa kidogo anasema haya niongeze tena. Kwa mwisho unakuwa mtumwa. Lakini kumbe unamwamini mtu ambaye ni wa mtandaoni, ambaye hata hujawahi kukutana naye. Unafikaje mpaka unamtumia na picha zako za ajabu ajabu? Unasema namwamini, hey, my husband to be, hujawahi kumuona. Kumbe mtu ni mfanya biashara wa mitandaoni. Anawarubuni watu, anaanza anakutumia wewe picha, kumbe hata sio yeye, amedownload tu mtandaoni humo, anasema mimi ni huyu hapa. Unamwamini wewe, unaitumia ya kwako kabisa. Unasema mbona yeye amenitumia? Una uhakika ile aliyokutumia ni ya kwake? Kwa hiyo mwisho unajikuta anaanza kutumia hizo picha zako kwanza kukuumiza, kwanza kuchukua vitu vyako. Kwa hiyo nawasihi vijana wangu, nimeona leo niwaonye mahusiano na utapeli unaoendelea mitandaoni. Mfike mahali mjue hii kitu ni hatari. Kuna watu mmejinyonga, kuna watu wamekunywa sumu kwa sababu tu kuna mtu anaamua kumtishia kwamba mimi naachia hizi nani mtandaoni, naachia hizi nani. Mmeona picha nyingi ambazo zinaenda, watu wengi tena michezo mingi, video za ngono, sijui vitu gani zinaenda hapo. Kwa hiyo inakuwa shida. Kwa hiyo inaleta matatizo. Lakini kwa nini waliaminiana? Sasa walipoaminiana wakaanza kusambaza hizo video mpaka mtu anatafuta sumu, anataka kujiua kwa sababu anajua kabisa mambo yangu yameshajulikana, sasa mimi nitafanyaje? Ulimwaminije mtu ambaye hata ufahamu hata kwake kwamba utamfuata, ukoo wao humjui, maisha yao wanako hufahamu, lakini ukamwamini tu 100%? Ni kitu kibaya. Kwa hiyo nimeona niwaonye vijana ambao mnafuatilia mitandaoni, hii itawasaidia. Be careful, dunia imeshabadilika. Na hivyo vitu akisha vipost mitandaoni utaumia maisha yako yote. Kwa sababu kule mitandaoni huwezi kuingia na kufuta, mtandao sio wako. Hata yeye atakuomba msamaha, atasema okay, mi na delete. Lakini kuna watu wamedownload wameviweka huko, watoto wako watakuja kuviona miaka na miaka. Mmeona kuna watu Picha zao za video za chafu ziko mitandaoni huko, hazifutiki mpaka leo, mpaka watoto wake watakuja kuangalia mama alifanya nini, mpaka watoto wake watakuja kuangalia baba alifanya nini, mpaka wajukuu. Lakini yote haya ni kuaminiana mitandaoni. Mitandao ipo kutusaidia, lakini imeharibu vijana wengi. Wametumia hayo mahusiano kutesana. Kwa mfano, kuna mtu mna mahusiano leo, mmetumiana picha za ajabu ajabu, baadaye unampata mtu wa kweli, unamwacha huyu, anasema umeniacha, sasa tutakomoana, anaziachia hizo nani zako mtandaoni. Ndio unaanza kulia, oh, sijui kameenda, kwani umenifanyia hivyo? Anasema wewe kwani uliniacha? Oh, sijui na kitu kama kameenda. Mwisho unatamani kunywa sumu, unatamani kujiua, lakini wewe ndio umesababisha yote haya. Usimwamini mtu kwa kiasi hicho. Lakini kama mtu ulikuwa unafahamu nyumbani kwao, unafahamu maisha yake yote A to Z, hata kiachia, hatukienda polisi kwamba jamani, tulikuwa picha hizi ni za faragha mimi na huyu, lakini kaziachia ni huyu hapa, una uwezo hata kumshtaki. Hasa mtu wa mitandaoni utamshtaki wapi? Mtu yuko nchi nyingine ulimwamini, lakini akaomba hela hukumtumia, akaamua kuziachia. Utamshtakia wapi mtu yuko Ufaransa? Utamshtakia wapi mtu yuko Marekani? Utamshtakia wapi mtu yuko Oman? Mtu yuko Nigeria, yuko wapi? Utampata wapi? Lakini amekuharibia maisha huku. Kwa hiyo be careful. Mimi nimeona tu niwaonye, na nimewaambia siku zote, ushauri wangu sio lazima uupokee, lakini nataka uujue dunia hii tunayo. Hii ndio kazi yangu mimi kama baba yenu. Kazi yangu mimi ni kuwashauri. Na kama nawashauri, mkiona ushauri wangu ni mbaya, endelea kuamini, lakini mwisho wa siku utakutana na haya, na utakapokutana nao utakumbuka huu ujumbe. Maana mimi nikifundisha mna huyo mchungaji amepitwa na wakati. Haya, mchungaji anaongea vitu ambavyo hata vya kizamani, hajui dunia imeendelea. Sawa, endelea. Baadaye usianze kuuza dawa za panya zikawa na soko. Kwa sababu sasa zamani zilikuwa zinatumika kuua panya, sasa hivi utaanza kuzitumia na wewe, mwisho zitapanda bei. Msitupandishie dawa za panya bwana. Msitupandishie kamba za kujinyonga. Hizo kamba ni special kwa ajili ya ng'ombe, sio kwa ajili ya binadamu. Sasa wewe unaanza kuuliza kamba mnauza shilingi ngapi? Umefuga ng'ombe dume maksai? Hapana, naenda kwa matumizi yangu. Kumbe unaenda kujinyonga kwa sababu picha zako wameziachia mtandaoni. Unasema nitapita wapi? Uso wangu nitauacha wapi? Ulimwaminije wewe huyu kijana? Ulimwaminije huyu binti? Mmekutana tu kwa mtandaoni kwa sababu tu ya kuitana my husband to be. Mume. Unamuita mume, mmefunga ndoa wapi? Katika ulimwengu wa roho unajifungia wewe mwenyewe. Unapomuita mume mume, Mungu anashindwa kukupa mume wa kweli sasa. Kwa sababu kumbe umeolewa tayari, kumbe umempata. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye deep, kwenye uchumba kabisa, kabla hujaingia kwenye deep huyo mtu, funga safari. Mimi nawaambia watu, ndoa sio kitu cha temporary, ni kitu cha kudumu. Wakati mwingine kigaramie, kigaramie kwa nguvu zako zote. Fuata mahali aliko, kutana naye, ujue wazazi wake, ujue na shughuli anazozifanya, na watu wa mtaani pale wakwambie yuko okay, ndio ukoleze sasa, uingie kwenye uchumba sasa. Unaingia kwenye chumba wakati mtu mwenyewe hata umfahamu vizuri vizuri, unaingia kichwa kichwa, kutumia gharama, unamsomesha mtu hujawahi kumuona, unamfungulia biashara mtu hujawahi kumuona, unafanya vitu hujawahi kumuona. Baadaye unakuja kugundua kwamba alikuwa tapeli, lakini umeshapoteza muda wako. Hizo hela unazomtumia si utumie nauli kwenda. Bwana na shida na wewe mwambie nakuletea mimi mwenyewe na safari ya kuja huko. Funga safari muonane, umfahamu, mwambie jamani nipeleke nyumbani, upajue na shughuli zake, ili mwisho wa siku ujue una chati na nani na mtu wa aina gani, anafanya shughuli gani, umfahamu, ili hata akikutapeli ujue jinsi ya kudili naye. Sasa wewe wanaume mnajiachia kiasi hicho, mmetapeliwa, yani mnaamini kabisa kiasi hicho mpaka alafu mnakuja sasa kusumbua wachungaji, wachungaji niombee, kwa kweli nimetapeliwa, niombee. Sasa mimi nikuombee ufanyeje? Maombi yangu nitakayoomba ni kukuombea kama Sulemani alivyosema, mwanangu, tumia akili, uwe na akili zako sawa sawa, uwe na ufahamu ukusaidie. Nitakachokuombea wewe ni kuwa na akili, kwa sababu akili zako zitakuwa hazina akili, yani zimeyumba, dishi halijakaa sawa. Ndio hawa ninaowaita unakuwa saa 10 kasoro, yani akili yako haijakaa sawa. Ndio maana unatapeliwa kirahisi tu, kirahisi tu. Watu wanakutoa hela kirahisi tu.
Kirahisi tu. Kuna mabinti wanaishi mjini, hawana kazi yoyote, hana duka, hana saluni, hana nini, lakini anaishi maisha ya juu kuliko wale mabinti wanaojishughulisha. Kwa sababu gani? Anayakuta mazembe mazembe yako mitandaoni humo, anayaokota hela, yani anakusanya hela. Yeye kila siku tu anaamka na ubunifu. Leo kapiga picha kaachia nani yake nyuma, mara yeye kapiga picha kaachia mapaja, leo kapiga picha, yani wanaume madenda yanawatoka, hela zinaenda tu. Zinaenda tu. Mnasema huyu binti anajidhalilisha. Mwenzenu yuko kwenye biashara. Anauza. Na watu na wanunuzi ni wale ambao hawezi kukutana nao, hawezi kuonana nao, lakini wanatuma mihela, wanamwamini kabisa. Wana nini? Kuna watu hapa wamejenga nyumba, kuna watu wamepanga nyumba za mamilioni, lakini wanaomlipia hajawahi kukutana nao. Alafu kijana anayetembea naye mlala hoi tu ndio kijana wake sasa ambaye yuko pamoja naye. Kwa anamwaga kabisa, wanakaa hapo, wamenunua laptop, wamenunua simu za gharama, hizi siku hizi mnasema za macho matatu, zinatoa picha nzuri na kila kitu. Yuko ofisini tu kila siku asubuhi ni kutuma mambo yake humo, watu wanarusha rusha, anasambaza ma message mengi mengi, watu wanarusha hela, anakusanya tu. Kwa akaunti yake inasoma vizuri, lakini hana kazi. Wale wanaofanya kazi wanasafa kwa sababu mshahara wao wanaopeleka kwake huyo. Hasa mimi nimekuja kuna nini? Najua watu watachukia sana. Najua mabinti ambao wanaishi kwa utapeli huo, hii nani wataichukia, watatamani waidelete kwenye mitandao kwa sababu inazindua vichwa vya walio wengi, walio watapeli. Na hapa najua kabisa naongea na wewe kijana, umetapeliwa mara ngapi? Mara ngapi umetuma nauli watu hawajaja? Mara ngapi wewe umetafuta uonane na huyu unayemtumia hela amekupiga chenga? Mara ngapi? Ni si mara nyingi tu. Hata hivi naongea moyo wako nasema, mchungaji umenionaje? Ni mimi kweli. Niko hapa nasikiliza nani yako hapa. Siwezi kukomenti hapa maana watu watajua. Kwa hiyo naishia tu kuitikia amen. Naishia tu kusema ubarikiwe mtumishi. Naishia tu kusema unachosema ni kweli. Unaona? Ndio baba yako nimekuja nikushauri. Kwa hiyo mimi naomba msinirushie mawe. Kazi yangu mimi ni kufungua akili zenu zifunguke, muone upande wa pili wa dunia, jinsi ambavyo adui anataka kukufilisi. Kwa hiyo wakati mwingine wachungaji tutakuombea, nguvu za giza shindwa, wewe unayezuia mafanikio ya huyu sio na nini, wakati kumbe nguvu za giza ziko ndani yako mwenyewe. Hao watu unaochati nao kwenye mitandaoni wanaokufilisi ndio nguvu zako za giza. Changamka, zinduka. Mnanielewa? Naamini kabisa mmenielewa. Ndio maana nimeona nilete mada hii nizungumze na nyie, mambo yawe wazi. Ukiamua kuendelea, endelea. Hata hivi ninavyoongea wengine mnachati nao, lakini huyu unayechati naye ni tapeli. Wana maneno matamu, tu sentensi tuzuri, tu nini kabisa na tu emoji, yani tule tuna nini, tule tukatuni, tule tu mapenzi, tuna nini, wanakutumia mpaka unalegea, lakini kumbe tapeli kabisa. Anataka kukumaliza. Be careful. Umewafungulia watu saluni usiowajua, umewaanzishia miradi usiowajua, na wala hawana mpango wa nawe. Sasa fikiri ataolewa na ngapi? Mko zaidi ya 100. Wote anawachukua hela. Kwa hiyo atakuwa wa nani sasa? Unaona? Hata hivi ninavyoongea kuna mabinti wanasema mchungaji, si wanajileta. Si wao wenyewe wanajileta. Nimesema kwenye mada yangu ile nyingine kwamba wengine mmepata magonjwa kwa sababu tu wale mliowatapeli wakaenda kwa waganga wa kienyeji wakawafanyia vitu vya namna hiyo, wamewatengeneza mpaka leo hii kile unachokifanya uoni mafanikio, unasema hizi laana na mikosi inatoka wapi? Umeitafuta mwenyewe, kwa sababu hao watu wengine hawako sawa, wengine hao ni wezi, unaona, wengine ni washirikina, watakufanyia vitu vibaya. Unanisikia wewe binti? Ni kweli unapata hela, ni kweli unapendeza, ni kweli, lakini hela zako siku moja zitakutokea puani, kwa sababu hao unaowaibia wengine ni washirikina, wachawi kweli. Tafuta hela zako halali ili ujifanyie kazi zako ambazo ziko halali. Hata ukisuka nywele hazikushitaki, ukivaa kiatu hakikushitaki, ukitumia simu haikushitaki. Kuna klipu moja iko mitandaoni nasema kuna wanawake ukimwangalia kutoka kichwani mpaka chini ni umaraya tu. Kichwa mume wa mtu, nguo mume wa mtu mwingine, sijui nini mume wa mtu, simu mume wa mtu, saa mume wa mtu, yani macheni mume wa. Kwa hiyo unakuta waume za watu za watu za watu. Hao wanawake msifikiri wao. Kuna wanawake wengine wanapekua pekua simu usiku ya mume wake, anaipata hiyo nani yako unapodai, hey, nitumie ya nini, nitumie ya nini, anachukua namba. Akichukua namba anaenda kwenye mtandao wa WhatsApp, anakupata. Anaona nani, anasafiri nayo kwenda kwa waganga ili na wewe upate madhara.
Maana unamuibia mume wake. Kwa hiyo be careful. Unapoamua kufanya mambo haya ujue una riski maisha yako wewe mwenyewe. Ni kweli utatapeli. Kwa hiyo mahusiano wakati mwingine yametumika watu wengi kuwatapeli watu. Wametumia haya mahusiano kutapeli. Kwa hiyo usimwamini kila anayechati mtandaoni ukafikiri ni mtu halisi. Wengine ni watu hatari. Sio wote wanafanana mioyo. Kuna vijana wengine wana mioyo mizuri, hata ukimtapeli anasamehe, anaendelea kwingine akatapeliwe tena. Lakini kuna wengine ukimtapeli watafuatilia hizo hela zao kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote. Atatumia nguvu zozote za giza, kwa sababu mpaka huyo mtu anataka kufanya na wewe mambo ya ajabu, manake hana Mungu. Kwa hiyo yuko ana uhuru wa kufanya kitu chochote. Kwa hiyo uwe mwangalifu. Naziweka hizi mada mtandaoni ili wachache wenu ambao mtazipitia. Kama umeona kabisa kwamba hii inaweza ikasaidia na watu wengine, share kwenye magrupu. Share ili waweze kupata huu ujumbe, uweze kuwafikia. Usijali watatukana kiasi gani. Usijali watakapojadili kwenye magrupu yao watamtukana Mgogo kiasi gani. Lakini wewe umesaidia kufikisha message. Utaokoa wengi na wewe utapata thawabu kwa kuwasaidia vijana wengi. Lakini wewe ambaye ulikuwa unanisikiliza, naamini umeelewa. Naamini kuna kitu kipya kimezaliwa ndani yako. Naamini utakuwa mwangalifu. Naamini utakuwa careful, utalinda mali zako. Uchumi wa kipindi hiki ni mgumu. Ningetamani hizi pesa unazozipata kwa shida usifanyie kazi. Zifanyie kazi ya maana kuliko unatapeliwa tu kirahisi namna hii. Kile kirahisi namna hii. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Nimeona niwaletee hii mada muweze kuisikiliza, muipime, mchambue mazuri ambayo nimeyasema. Kama haya mengine umeona hayakufai, unayatupia huko, lakini yale ambayo yatafaa kwenye maisha yako yachukue, yazingatie, yafanyie kazi, kwa sababu wewe kijana unajiandaa kuwa baba wa watu, unajiandaa kuwa na familia. Na ninakusihi, ndio maana ninapofundisha masomo ya vijana nasema kijana bora ambaye yuko vizuri ni yule ambaye anaanza kuishi na familia kabla hajawa na familia, kwa maana ya kwamba kwenye akili yake na ufahamu ana mke, kwenye akili yake na ufahamu ana watoto, kwenye akili yake na ufahamu ana ndugu anaomtegemea. Kijana wa namna hiyo hawezi kutumia vitu hovyo. Pesa zake ataziweka vizuri, kwa sababu anajua mbeleni kuna watoto watatakiwa kusoma, mke atatakiwa kupelekwa saluni, matumizi mbalimbali, vitu mbalimbali ambavyo vitatakiwa vifanye yeye kama yeye. Kwa hiyo kijana ambaye ana future nzuri ni yule ambaye anaanza kuishi na familia kwenye kichwa chake, kwenye ufahamu. Kijana wa namna hii hawezi kutumia hela ovyo ovyo. Kwa sababu gani? Anajua kesho na kesho kutwa mimi ni baba, kesho na kesho kutwa mimi ni mume wa mtu, nitafanya nini? Maisha yetu tunayoishi haya ni magumu. Kwa hiyo lazima nifike mahali nijiweke vizuri. Kwa hiyo nakusihi kijana, andaa future yako bora. Usianze kutapeliwa tapeliwa hapa, alafu baadaye utakuja kulaumu watu. Wakati maisha yako ni magumu, umri umeenda, unabaki tu ninge. Niliwaambia, nimalize kwa kusema hivi. Niliwaambia kwamba kuna vipindi kama vinne ambavyo kijana ujue utavipitia. Kipindi cha kwanza umeshakipita tayari. Kipindi kile cha miaka 0 hadi 12, 13. Hiyo ni miaka ya sijui kitu, nahitaji kujua. Lakini miaka ya 15 na kuendelea mpaka 46 inaitwa miaka ya ujuaji, ndio ambayo upo wewe kijana. Ni miaka ambayo kijana anajifanya anajua kila kitu, anaelewa kila kitu. Ndio maana hata hivi ninavyoongea hapa mnakosoa, hapana, kwa sababu unajua kila kitu. Lakini kuna miaka kuanzia 46 mpaka 59 inaitwa miaka ya majuto, ninge, yani wewe kila wakati ningejua zile hela, ningejua wakati ule nikiwa kijana ninge. Lakini hiyo haitakusaidia kwa sababu tayari utakuwa umeshatumia nani ujana wako vibaya. Ninge ndio hii kipindi ambacho nilisema hata wanaofanya kazi serikalini wanakuwa wezi, kwa sababu wanaona umri umeenda na hakufanya vitu vyote. Kwa pesa zikifika za kuchimba visima, anajichimba yeye, anakuwa kisima. Wakisema ya yatima, anakuwa yatima yeye, anajihudumia. Wakisema kajenge shule, anajenga nyumba zake zinakuwa. Kwa hiyo anakuwa mwizi. Ndio maana mnaona taarifa ya CAG wapigaji, fuatilia wapigaji wote ni kuanzia miaka 46 na kuendelea hapo katikati ya 50 hapo 40 nani hapo katikati hapo 50 kwenda 60. Kwa nini umri unaenda? Walipokuwa vijana walitumia nani wao vibaya, mahusiano yakawafilisi, wakajikuta wako hapo. Sasa anatakiwa kusomesha, anatakiwa kujenga, umri unakimbia. Kuna kuta ni watu wa pressure, wanakuwa wezi wezi. Lakini nisema miaka kuanzia 60 na kuendelea ni miaka ya waliokata tamaa, ambao wanawaza kifo tu, nikifa mnizike huku, nikifa nikifa, kwa sababu umri umeshaenda. Sasa sijajua wewe unayenifuatilia hapa una miaka ya aina gani? Miaka ya ujuaji, miaka ya majuto, Nikifa au nini. Kwa hiyo Mungu akusaidie kabla hujafika ile miaka ya kukata tamaa, uwe ulishajiwekea maisha yako. Kwa sababu uzee unakuja. Sisi sasa ndio tunaanza kuona kumbe ndio maana wazee walikuwa wanatuambia hivi. Majukumu yalipoongezeka, watoto wanatakiwa kusoma, unaenda wana apply vyuo, wanakosa mikopo, wengine wanapewa kidogo, na mtoto anatakiwa apange chumba, umulishe, ufanye kila kitu na homework na vitu vyote hivyo, print map. Kwa unakuta gharama. Hasa una watoto watatu wanasoma vyuo, utafanyaje? Na wakati wa ujana ulichezea maisha yako yote. Mahusiano ya kimitandao yalikutapeli, yalikufilisi. Nimeona ni waonye mapema ili maisha yako yakae sawa. Mungu awabariki. Tutaonana tena kwenye mada nyingine. Utaendelea kufuatilia kwenye mitandao ya Pastor Daniel Mgogo. Namba zangu zinapita hapo, utaziona. Kama unabarikiwa na haya mafundisho ninayofundisha, ungetamani kuendelea kuchangia huduma hii ili iendelee, namba hizo ziko hapo. Hizo ni za kwangu mwenyewe. Yaani ukinipigia unanipata mimi mwenyewe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tutaleta mada nyingine tena itakayofuata baadaye, maana kuna part 1, part 2 ndio hii, kuna part 3. Mbarikiwe wote ambao mliingia mtandaoni. Siwezi kuwataja wote maana ni wengi, ni wengi, ni wengi kweli. Na wengine mmeshare. Mungu awabariki sana. Mmeshiriki katika huduma yangu. Mungu awabariki. Muendelee kunitia moyo hivyo hivyo. Siku nyingine tutakuwa tutaruhusu maswali tu peke yake kama tulivyofanya juzi hapo. Tutaruhusu maswali yanayotokana na klipu na mada ambazo nimekuwa nikizifundisha. Tutajibu maswali hayo live ili kila mmoja apate, kuliko kwenda kudiscuss huko. Bora mniulize mimi mwenyewe ili nifafanue. Mchungaji, ulisema hivyo ulimaanisha nini? Mchungaji, kuna pointi uliongea ulimaanisha nini? Tuyafafanue, tuyaweke mambo sawa. Mbarikiwe na Bwana. Mimi ni rafiki yenu, baba yenu, Pastor Daniel Mgogo. Barikiwe na Bwana.